Harmonize ameamua kuituhumu Wasafi na ZIIKI Media kama watu ambao wamesababisha yeye kuporomoka na kutopata pesa ambazo alikuwa anastahili kuweza kuzipata. Ameandika ujumbe mzito kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, na akaeleza ni kwa namna gani ambavyo anaumizwa na vitendo ambavyo vinafanywa na watu hao wawili. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuendelea kumsogezea mwana Has_Billion, naomba nikusomee ukasikie vile vyote ambavyo amevizungumza ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wamelitambua hili. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I need 5 serious lawyers. Wasafi and Mziki, they have partnered to play with my life and I did nothing wrong to them. Yaani ninahitaji vitu vitano ambavyo ni royo. Wasafi na Mziki wameshirikiana kuniumiza, wameshirikiana kunifanya mbaya, wakati mimi sijafanya jambo lolote na wao. Sijafanya ubaya, na ubaya unaanza pale mtu anapotaka jasho lako halafu uisaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayeipambania miaka mitatu, unachukua wewe na hauogopi hata laana tu ya Mwenyezi Mungu? Kaka Mwana FA, hongera sana na nakuomba uanze na hili jambo. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Basata na COSOTA, sijawahi kuchukua pesa yangu yoyote niliyoitengeneza kwa miaka mitatu, lakini kuna mtu ambaye ananizunguka kupitia Ziiki na anajiita kwamba ni mimi na anatoa zaidi ya shilingi 25,000 dola za Kimarekani. Do, watu wanaua jamani. Pesa yangu ilikuwa ina rekodi kila kitu na simu yangu ilikuwa ina rekodi kila kitu. Na waheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni na kila kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yoyote, mnasimama against me, yani mnasimama kinyume na mimi na kuaminisha umma vile mnavyoona ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnanitukana na mnanisema muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu. Huwa naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hili ndilo njia uliochagua binadamu wako wapate riziki kama mimi ninavyopata riziki, na mkono unaenda kinywani. Napuuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu. Ndugu zangu H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa, ingawa kwa uchache, nina imani huenda kilisogeza mahara. Naongea hili kutoka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaka. Kwa hakika kabisa yote haya mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda yangu, sapoti mnazonipa hazifiki kwangu. Ujumbe wa Harmonize akidai juu ya yale ambayo yanaendelea, nami kazi yangu ni kumsogezea mwana Has_Billion aweze kujua ni nini ambacho kinaendelea pia. Hayo ni malalamiko kutoka kwa Konde Boy. Yapi ni majibu yako mwana Has_Billion baada ya kusikia hayo yote ambayo Harmonize amezungumza? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.